Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wote wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hutajuta. Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo inasubiriwa kwa hamu na wapenzi wa soka barani Afrika ni kuhusiana na draw ambayo itakwenda kuchezeshwa pale South Africa. Draw ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Draw hiyo itakwenda kuchezeshwa katika siku ya Ijumaa tarehe 6 ya mwezi huu Oktoba, majira ya saa 8, majira ya saa 7 mchana ya masaa ya Afrika Mashariki. Draw hiyo ambayo itaweza kuamua makundi ya vilabu mbalimbali ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Basi draw hiyo itaweza kutoa mstakabali ni kundi lipi ambapo Yanga atakuwepo na ni kundi lipi ambapo Simba ataweza kuwepo. Sasa kwa mujibu wa taarifa mbalimbali na kuhusiana na tukio hilo kubwa, sisi kama Dstunna Media tumeweza kuja na utabiri wa jinsi makundi hayo yatakavyokuwa. Utabiri wetu kuhusiana na kundi A utakuwa kama ifuatavyo. Kundi litaongozwa na Mamelodi Sundowns ya kutokea pale South Africa, lakini pia klabu itakayofuata katika kundi A ni RC Belouizdad ya kutokea pale Algeria na Al Hilal ya kutokea pale Sudan na Medeama kutokea pale Ghana. Hilo ndilo litakuwa kundi A likiongozwa na Mamelodi Sundowns kulingana na utabiri wetu jinsi draw itakavyochezeshwa pale South Africa katika jiji la Johannesburg. Kundi B litakuwa kama ifuatavyo: Wydad Athletic Club kutokea pale Morocco, lakini washiriki wa Tanzania Simba Sports Club watakuwa katika kundi B, ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast na Jwaneng Galaxy kutokea pale Botswana. Hivyo ndivyo ambavyo utabiri wetu umeona kama draw itakapochezeshwa, kundi B ndivyo litakavyokuwa linaonekana hivyo. Na kundi C litakuwa na timu zifuatazo: Al Ahly kutokea pale Misri, Petro Athletic de Luanda kutokea pale Angola na Yanga Sports Club kutokea Tanzania na FC Nouadhibou kutokea pale Mauritius. Huo ndio mtazamo wetu kuhusiana na draw itakavyochezeshwa kuhusiana na kundi C jinsi litakavyokuwa linaonekana. Na kundi D, kundi la mwisho, litakuwa na timu zifuatazo: Esperance de Tunis kutokea pale Tunisia, Pyramids Football Club kutokea pale Misri, TP Mazembe kutokea pale DRC Congo na Etoile du Sahel kutokea pale Tunisia. Huo ndio mtazamo wetu kuhusiana na draw itakayokwenda kuchezeshwa Ijumaa hii tarehe 6 katika jiji la Johannesburg pale nchini South Africa. Wewe kama shabiki wa Simba ama Yanga unatamani kundi la timu yako liweje kuhusiana na timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi, timu hizi 16? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na pangilia kundi lako. Kama ni shabiki wa Yanga, pangilia kundi lako la Yanga litakuwa na timu zipi, na kama ni shabiki wa Simba, pangilia timu zako hapo kuhusiana na timu yako pendwa ya Simba. Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na pangilia jinsi ambavyo kundi lako litakuwa. Utoe utabiri wako kuhusiana na draw itakayokwenda kuchezeshwa pale siku ya Ijumaa tarehe 6 Ijumaa katika jiji la Johannesburg kule nchini South Africa majira ya saa 7 mchana kwa mujibu wa masaa ya Afrika Mashariki. Hebu shusha hapo maoni yako na pangilia kundi la klabu yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.